Uzinyo bwana, watani wamejaa kwenye mfumo, wamejaa kwisha habari yao bwana.
Bana hatari.
Tunaona bwana, tunaona nasikia bwana, wewe una za ndani nyingi, tunataka utupasie leo.
Bana mimi nina za ndani nyingi. Nadhani niliwaambia kipindi cha kwanza kabisa kabla mechi haijaanza, nikawaambia kwamba leo Azam atoki atakufa chuma mbili. Nadhani leo mmeniamini na leo mmeamini, na nikawaambia kabisa mdogo wangu Faisali atafunga goli hili, na leo ilikuwa ni Prince Dube apangwe ili iwe tiketi yake ya kwenda Simba Sports Club. Na Faisali pia tukamwambia tiketi yako kuja Simba Sports Club lazima uwakande vyura. Kweli tiketi yake ishakamilika, ndio maana akapungia mkono hivi kwamba bye bye, kwamba anaondoka na kuja zake Msimbazi, kisha wakanda. Prince Dube leo kidogo hakukuwa vizuri, ndio maana leo hakuingia, lakini Prince Dube bado assignment ipo, yani assignment bado ipo, kuna FA kuna nini, bado tuna assignment na tuna kama kawaida tiketi yake ili aje Simba Sports Club awakande utopolo.
Faisali kaomba msamaha bwana Yanga baada ya kuwa kanda
Ehe, sio alimwambia kwamba hana fitness, anakula si ugali na sukari na nini.
kanenepa,
Kanenepa leo kaeka msumari. Yaani yule kati ya msumari afu ule msumari ni kwa ajili ya Engineer Hersi Said, ile ni zawadi yako ya iftari ile. Ndio maana akazunguka hivi afu akaomba msamaha afu akaambia pale huu ndo msumari wako. Na Faisali alisema kwamba leo nisipowafunga mimi sio Feisal Salum na nitaama Azam au sitocheza mpira tena. Kawakanda kama kawaida na boli jingi. Ala Dimba kalichezea pale.
tunaona dimba kalichezea, sasa hivi top scorer.
Kama kawaida 13 juu pale. Utasemaje sasa? Ujue Feisal Salum ni ball controller, alafu ni yani kile kibali Zanzibar Finest. Kibali yani kile kipaji kimebarikiwa jamani, utopolo.
Yanga bila Pacome inakuwaje?
Ndio hapo leo muamini. Leo inaonekana kwamba Yanga Football Club bila Pacome Zouzoua, bila Yao Kouassi Attohoula, bila Khalid Aucho hamna kitu. Leo naona yule Yao Kouassi Attohoula yule soka makaumia kajivunja. Aema tu yuko juu juu namna hii kwenye machela. Yule amejivunja. Yaani Yao Kouassi Attohoula amejivunja. Na hata huyu mwingine huyu wanamuita mpaka bleach huyu, naye pia kajivunja. Sio kama kaumia yule kajivunja. Yaani ujue kwamba Yanga pale hakuna kitu. Alafu eti kweli mechi ya leo Young Africa walikuwa na test ule mfumo wao ili wakamuue Mamelodi. Leo kweli mfumo. Leo unacheza na Azam Football Club wana lambalamba. Mfumo ndio ule umekuchukua chuma mbili. Masanda Wena, Themba Zwane, Makwena, huku kuna Prince Mudau, huku kuna Toby Movala. Alafu pale upite na steka yako Musonda. Hiyo labda nini? Kuna Lundele, alafu kuna kile kichile kile kifupi kinapiga pasi za mwisho tu. Bana, hapo kutakufa mtu. Mimi kama kawaida mapema natafuta jezi yangu Ubuntu Boso.
Wana Yanga wana furaha kabisa leo.
Hawana furaha na timu na wale watu wameumia. Mwenyezi Mungu tunaomba tu wapone warudi. Yaani mimi sitaki kwamba waumie waweke kisingizio Pacome hakuwepo, sijui nani hakuwepo. Mwenyezi Mungu awajalie wale jamaa warudi kama kawaida, ipigwe pale Lunyas pale, achukue goli zao tano, tuone kabisa mkono umetembea kwa haki. Hiyo sio Mamelodi. Na najua video analyst kishamaliza kazi yake, kachukua matokeo mazuri, na kijana wetu Faisali kaonyesha kwamba hawa ni wabovu sehemu gani, akaeka ile shute bana. Nyinyi msingizia kule Frank Komba na nini, wakati goli mtu yule Sheikh nani yule Jibril Sila, ngoma metani na mguu wa kushoto, ngoma ikakaa katikati ya chaki pale, alafu akamwaga mtungi. Yeye mwenyewe assist katoa nani basi niambie?
Ya Ukwasi naona anatoka kwenye sabu analala chini, pumzi juu.
So ya ukwasi tunakwambiaje? Kwanza huyu assist katoa Stephane Aziz Ki kaeka chuma nani? Faisali kaeka chuma cha 13, alafu ya ukwasi huku anaema juu juu tu namna hii akatoka kwenye machela. Kajivunja, kaona hii mechi sio bila Pacome hatufanyi kitu, haonekani. Ndo pale leo hii ndo Yanga ambayo matunguri hayapo Ramadhani.
Wanasema mpira ulitoka ule.
Mpira ulitoka vipi? Mpira unaonekana kabisa uko ndani jamani, kwani Frank Komba ana akili yule mpaka na beji ya FIFA? Mpira uko ndani, wakaurudisha mchezaji wao nini Aziz Ki akatoa nini assist. Alafu niwaambie Frank Komba yule ana beji ya FIFA. Ukiangalia katika ma referees wale waliopata beji ya FIFA, Frank Komba yumo. Utamwambiaje kwamba mpira umetoka? Au zile nyingine alizoziweka pia offside ilikuwa anawabeba? Mimi nawaambia pale hakuna kitu. Yanga bila Pacome hakuna kitu. Leo ndio imedhihirisha kwamba hakuna kitu kabisa.
Mtangazaji tumemsikia akisema kwamba kinachokupa furaha ndicho kinachowaumiza. Hii nini maana yake? Hebu tuweke sawa.
Maanake wewe kama kila siku unapata furaha na yule kila siku anakupa furaha Feisal Salum Feitoto leo ndo anakuumiza, anakukanda mti wa pili. Maana Faisal alipiga goli hizo kipindi huko Young Africa.
Lakini akafanya vice versa is true. Feisal sasa hivi yupo Azam, alafu yule yule aliyokupa furaha leo hii anakufanyaje? Anakuuliza. Ndio leo Feisal Salum amewakanda mti huo wa pili kama mkasi
Nimesikia bwana wanajangwani wanakuambia kwamba wao ni mabingwa sana wa mechi za ugenini, kwamba hata Mamelodi wamekuja kuwachunguza hapa, watadunda dunda, watafanya yao, lakini wakifika South kazi wanayo.
kwa timu ile. Wakifika South kwa timu ile ambao watu wanajivunja, kwa timu ile ambao ubora huonekani, mpira pasi ngapi. Leo huyo wanasema mudathiri wao ni sijui ball dancer sijui nani. Yaya Zaidi bin Kazumari, namalizia. Yaya Zaidi bin Kazumari, nampa nani yule katika mtangazaji wa EFM. Yaya Zaidi bin Kazumari, mtoto wa Kizanzibari yule. Yani kamfunga yule leo Mudathiri atembea, apige pasi za mwisho. Alafu akamwambia jamani, Stephane Aziz Ki nyinyi msidili naye. Yeye tu akitaka kupiga shuti tu nendeni, yani watu watatu. Lazima atatani atatoa pasi ya mwisho. Watu tunachukua mpira, Frankas Mandoza kama kawaida anapiga ida zake, dogo anachukua nampa Foseli. Kama kawaida unapigwa mtungi kule. Kipre Junior, baba wa taifa yule anaitwa Kipre Junior, baba wa taifa, anawakusanya tu namna hii, aiweka pembeni. Huku kuna Sopu, kule pembeni kuna Jibril Sila. Utatoka mzee hapo.
Tumeona Azam wamekuwa leo hajacheza kwa uoga wowote, yaani alikuwa anacheza kama anacheza na timu ndogo.
Always football is mentally. Leo Yusuf Dabo ameuse mentally, ametumia mental. Ndio maana kila muda kama ukiangalia yule kocha wa Azam alikuwa anafanya hivi, tumieni akili, au ni mataira tu, yani wanavyocheza cheza ni vurugu, tumieni akili. Ndio maana alikuwa Azam wakipata wanapiga pasi ndogo, wamejisahau, wamepanda mbele, inapigwa counter attack, watu wanatembea. Ule ndio udhaifu wao, kwa sababu fullback yao inapanda, huku ikipanda fullback unabaki mabeki wawili, huku ikipigwa counter attack watu wanatembea. Ndio hivyo, ukiangalia goli la kwanza hivyo hivyo, papa imepigwa, Kipre Junior kaingia nayo, imepigwa vio, amejipapata papata, imewekwa chuma. Goli la pili ndio Foseli kama kawaida, mpigwa assist kwa Stephane Aziz Ki, kamwambia kaka ongeza goli lako hapa.
Dakika 7 zimezua mguzo sana, dakika 7 zilizoongezwa zimezua gumzo sana.
Najua
Na hii baada ya Yanga kurudisha wakaonekana wanataka kuongezwa. Imekuwaje kuwaje hapa?
Kwanza hizo dakika 7 nikwambie. Kwanza kwa kuongezwa dakika 7 pale pia wamependelewa hao Ngogwe. Yaani Ngogwe zimependelewa kuongezwa dakika 7. Sasa hivi siiti Ngogwe, Kambare. Yaani Kambare wamependelewa. Pale ilikuwa ziongezwe dakika hizo 5 kwa sababu ulikuwa mtu akiumia inachukuliwa machela anapelekwa nje. Lakini imeongezwa dakika 7, maana yake kwamba wao wanatakiwa washukuru, na pia dakika 7 hawajazitumia. Wameshindwa kushinda dakika 90, hawaja kushinda dakika 7 ndugu yangu. Ile ndio sasa UFC babu, mbinu hizi na Mamelodi wako juu pale. Si umeona pale? Video analyst yupo kama kawaida. Kashakusanya faili, kashafunga, kasema hapa mna kitu 5 tunachukua tunaondoka. Wakifika kule kwetu tunachukua 7 tunafunga. Hii ndio mwaka robo mnaitaja nyinyi, ndio mtakuja kuiona sasa.
Ila wenyewe wanajitetea kwamba hatua yao ni ilikuwa makundi, ndio ilikuwa plani yao.
Wasijifanye kujitetea. Wao wamesema wao wanalitaka lile kombe, alafu wanataka wakubwa. Nyinyi mmewaita Simba mwaka robo, mwaka robo. Ndio mtajua hatuangalii sijui mmefika kwenye makundi, sijui mmefika robo finali, hiyo hatuangalii. Yaani sisi tunaangalia mkongoto tu. Kila mkongoto historia itaandikwa, Yanga kala goli 5. Yanga katolewa kwenye nini robo finali. Hatuangalii sijui ambition yetu makundi kinini. Ingekuwa makundi simngejitoa basi timu, msingecheza. Mkaambia sisi tushaingia makundi twajitoa.
Nadhani wasiwasi ni kuweka rekodi nyingine baada ya kufungwa goli zilikuwa 7 sijui kitu kama 8.
Walichukua 8. Yaani katika timu ambayo ilifungwa goli nyingi Yanga ilichukua 8.
Walichukua 8.
Na hii sasa hivi itachukua 7 hapa na kule itaenda kuchukua 9. So 8 itachukua 9. Alafu nikwambie rais wa timu mwenye akili zake amesema kwamba mimi wale siwawezi nitafungwa. Ije kwa wewe tumshabiki uje kusema nini kwamba Yanga inakuja kumfunga Mamelodi, nitakununua jezi tu kesho.
Mpira unadunda lakini.
Mtanisamee wana Simba. Wana Simba mtanisamee. Nachukua ngoma ya Ubuntu Botho ya blue nzuri naipiga chapa yangu kama kawaida mapema nishashiba futari yangu ya miogo na ingia zangu pale Taifa.
Doze Doze International.
International.
Oya, habari yao.
Oh, si ndo tunasema, yaani tukisema international kimataifa.